Mzee wangu, hiki kinjunga mbele ya mama mkwe kinaenda kweli?
Nakosaje kwenda sasa kwa mfano, kinakosaje kwenda wakati mama mkwe mwenyewe ndo kanikatia hichi kinjunga.
Yeah? Hussein, jana nilikuwa na shabiki mmoja wa Yanga kaniambia hata kama kuna mtoto amezaliwa jana pewa kinjunga.
Ndio. Jambo limefika kwa wenye shughuli yao.
Yeah, mnatupiga nyinyi.
Yani nadhani wananchi hatuna jambo dogo.
Yeah, mnatupiga nyinyi.
Yani ni swala la muda tu na mwitiko umekuwa mkubwa sana kwa mashabiki na wapenzi wa Yanga. Kwa hiyo mimi nadhani sisi tumeanza kutesti mitambo mapema ni kabla hata ya tarehe 30 ya mwezi wa 9.
Kwa mambo ya kinjunga si kule mtaani ni kama kuna uhuni fulani hivi. Yaani yanahusianisha.
Hamna bro, mimi nadhani ni mtazamo tu.
Yeah.
Ni mtazamo. Kuvaa pensi haina maana kwamba labda eti wewe beach boy sana uhuni. Hamna, wakati mwingine ni mikato tu. Alafu pia da joto.
Vipi lakini wazee wangu, mko sawa?
Babu kubwa.
Bwana, karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru, ni kuelekea kwenye mchezo wa marudiano kati ya Young Africans dhidi ya El Merreikh. Mchezo ambao utapigwa hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Chamazi Complex, mchezo ambao wenyewe wameupa hadhi ya kimtoko. Wanaita AZIZ KI Day, siku ya AZIZ KI. Ni mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi tarehe 30 ya mwezi huu. Tutaenda kushuhudia, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo wananchi wamekuwa na shamra shamra kubwa sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. YouTube tunasomeka hivyo, lakini pia kwenye social media zetu Instagram tunasomeka Rick Media TZ, lakini pia Facebook tunasomeka Rick Media TZ. Karibu sana kwenye mahojiano maalum na mashabiki wa Young Africans kutoka kwenye kundi la Yanga on Fire. Hussein yuko hapa, atazungumza mambo mengi kuhusiana na timu yao kuelekea kwenye mchezo wao wa marudiano dhidi ya El Merreikh, mchezo ambao duru ya kwanza walipata ushindi wa goli 2-0. Wanarejea hapa nyumbani, watafanya nini? Lakini hamasa kwa upande wao ziko namna gani? Wazee wangu, karibuni sana Rick Media.
Bana, tunashukuru sana. Tunashukuru sana bro kwa nafasi hii ya kipekee ambayo tumeipata kuweza kufika katika studio za Rick Media na kuweza kufanya kipindi. Kwa hiyo tunashukuru sana kufika mahali hapa.
Mnakwenda kucheza na El Merreikh, lakini nataka kuzungumze hamasa nje ya uwanja kwa nyinyi kwenye makundi ya WhatsApp na mambo mengine, hali huko ikoje?
Kiukweli hamasa na mwitiko umekuwa mkubwa sana tofauti na ambavyo tulitegemea. Wananchi, wapenzi na mashabiki wa Young Africans wamekuwa na mwitiko mkubwa. Tunaona picha tokea jana zinaanza kutambaa mitandaoni, watu wanakula VINJUNGA, watu wanakula vipensi, wengine sasa hivi wapo kwa mafundi cherehani wanavikata. Yani kama ulivyosema hapo awali, huu ni mtoko. Yani sio mechi, yani huu ni mtoko. Unaweza ukamchukua baby mama, unaweza ukatoka na familia, unaenda uwanjani.
Mimi kwangu lakini kinjunga kimegoma kwa fundi, kimebaki kwa fundi. Fundi amegoma kunipa.
Muda unao. Muda unao bro, bado hujachelewa, muda unao.
Fundi amegoma kunipa. Sasa niko na waza hapa, nifanyeje kuelekea Jumamosi yenyewe, kwa sababu siku unajua bado siku moja tu.
Ndio. Tuna siku nzima bro. Ijumaa inatosha kufanya maamuzi. Yani unaweza kwenda kwenye kabati lako, kama huna jinsi ambayo unahisi unaweza kuifanyia maamuzi magumu, basi wahi Kariakoo bro, nenda kanunue pensi.
Tumalize biashara.
Maduka yako wazi.
Tumalize biashara.
Hili jambo la wananchi.
Ni mchezo ambao El Merreikh jana walisema hawajaja Dar es Salaam kushangaa, hawajaja Dar es Salaam kutazama uzuri wa jiji hili la Dar es Salaam, wamekuja kufanya kazi, wamekuja kufanya maajabu. Vipi, mko tayari kwa maajabu?
Tuko tayari.
Yaani maajabu hayo ni kwenda kupinduliwa meza, yani jamaa wanakuja kuwachukua hapa hapa nyumbani.
Yani sio tu kwamba ni maandalizi, bali tumejiandaa katika hali ambayo wachezaji wenyewe wanaitaka hii mechi. Yani tunataka tumalize hesabu zetu mapema kwa sababu mechi bado haijaisha. Katika mpira lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tuliongoza kwa 2-0 ugenini, tunarudi nyumbani, tunataka tufanye maamuzi ambayo ya mwisho. Umeona bana bro. Kwa hiyo sisi Young Africans naamini timu yangu imejiandaa vizuri, wachezaji wana hari, mwalimu amefanya kila kitu. Yani kilichobaki sisi wachezaji watuonyeshe kile ambacho wameweza kujifunza katika uwanja wao wa mazoezi, watupe mrejesho.
Kwa hiyo unaamini kile ambacho amekisema El Merreikh wanakuja kuwafanyia maajabu haiwezekani?
Mimi sidhani bro. Kwa kikosi tulichokuwa nacho, tuna wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi muda wowote. Kwa hiyo ni swala ambalo tuseme kwamba tusiongee sana, mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani. Tukutane Chamazi Complex.
Funguo zipo kwanza.
Unakosaje bro? Kwa mfano
Funguo zipo kwanza.
kwanza bro, mi niseme kitu kimoja kwamba ni wapongeze uongozi wa Young Africans, hasa msemaji wetu kwa kutoa wazo hili la kuja na hii identity. Kila mchezaji anakuwa na mechi yake. Tulianza na Max Nzengeli mpia, Kesho kutwa tarehe 30 tunaenda kwa Stephane AZIZ KI. Yani imekuwa identity nzuri sana kwa kila mchezaji. Kwanza hata mchezaji anaona ile kwamba napewa thamani, kwamba kuna kitu nafanya kinanitofautisha. Watu wananiangalia, watoto, mashabiki, umeona bana bro. Kwa hiyo AZIZ KI tunabeba funguo, na sio tu funguo bali pia tunavaa na VINJUNGA. Tunakula na VINJUNGA.
Yani ili ajue wananchi hamna dogo. Tunyoshe basi funguo hivi tuzione.
Zinaonekana bro, yani ni swala la muda. Yani kwanza tunaona kama hiyo siku yenyewe inachelewa. Watu tunavyoitaka hii mechi.
Hizi zitajaa Chamazi hizo.
Zinakosaje
Hatari bro. Yani kama nauona ule uwanja saa 6 tu tayari ushajaa.
Nafungua kibao, VINJUNGA mtupu.
Kaka, tuombe uzima na afya, tuamke salama. Tukutane tarehe 30 Chamazi.
Hicho wanachokisema jamaa kiwezekani hicho.
Mimi sidhani.
Shughuli wanayo.
Tuna mtaji wa mabao mawili bro.
Si watu walishawahi kuja hapo wanangu wakapindua meza hapa, watu wanamtaji wa magoli mawili, au umesahau?
Kwenye mpira chochote kinaweza kutokea, lakini kama nilivyokuambia hapo awali, tuna wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo muda wowote. Tukirudi nyuma kidogo bro, nikukumbushe lile tukio la Club Africain msimu uliopita. Stephane AZIZ KI ndo mchezaji pekee ambaye alitufungia bao ambalo limetuvusha katika group stage. Stephane AZIZ KI ni mchezaji mkubwa na anaonekana katika matukio makubwa. Kwa hiyo sisi tuna matarajio makubwa sana kutoka kwake. Umeona bana bro, yani imani yetu ni kubwa sana kwake. Amehusika katika matukio mengi muhimu. Tumeona kwenye dabi yeye ndio ambaye alikuja aka level scoreboard, amefanya vitu vingi, yani uhitaji kumuelezea sana. Miguu ya AZIZ KI inajieleza. Umeona bana bro, anajua.
Anajua ball. Lakini ukiachana na Azizi kuna wachezaji wengine ambao wamekuwa bora sana kwenye kikosi cha Young Africans. Labda neno lako kidogo kwa watu ambao walihusika kwenye usajili msimu kwenye kikosi chenu, vipi wamewagusa pale panapohitajika?
Niongezee hapo, iko hivi. Kwanza kabisa Engineer Hersi Saidi, rais wetu wa Yanga, yeye ni mtu pekee ambaye tunaweza tukasema amebeba maono, amebeba tuseme hope na matumaini yote ya wana Yanga. Sajili ambazo zimefanywa msimu huu ni sajili ambazo kwanza tulienda kimya kimya, tofauti na misimu iliyopita. Hakukuwa na maneno, hakukuwa na majina makubwa zaidi ambayo yale yaliyopita. Ukweli ni kwamba rais amefanya vitu vingi vikubwa sana. Ametuletea wachezaji ambao wamekuja kuibadilisha timu. Tukimwangalia Max Nzengeli, Kosa Tohola yao, yani ni maingizo mapya katika kikosi chetu ambacho yametupa kitu cha ziada haraka mno, yani ametupa mrejesho. Umeona bana bro. Kwa hiyo mimi binafsi niseme tu kwamba naamini kikosi changu kwamba tunaenda kufanya makubwa na tutaingia kwa kishindo hatua ya makundi.
Wanasema Pacome hamna kitu, kuna Chama mwamba pale.
Kwanza mimi naombi bro, maanake naweza nikawa na haraka.
Gani tena? Ombi gani tena?
Naomba tukimaliza hili swala la AZIZ KI Day, tunataka wiki ya Pacome. Yaani tunataka tupige unga siku hiyo, kama una hela ya kwenda saluni kupiga bleach tutapaka hata unga kichwani. Yaani tunataka kila mchezaji ajisikie. Yaani Yanga sio tu timu ya mpira, ndio maana unaambiwa ile ni timu ya wananchi. Ni zaidi ya timu, tunaenda kugusa kila maisha ya mchezaji. Kila mchezaji mwenye identity yake tunaenda kugusa. Yaani tukitoka AZIZ KI, Ally Kamwe, naomba noti kitu bro, tunataka Pacome Day. Ikitoka AZIZ KI tunataka Pacome Day. Yaani siku hiyo kama una hela saluni ya kwenda kupiga bleach, utapaka hata unga kichwani. Hata chokaa unapaka.
Hata chokaa.
Yaani kinachotakiwa kwamba nywele ziwe nyeupe, yani kama Pacome.
Wapinzani wenu Simba nao wana mechi pale pale Chamazi. Vipi mzee wangu, tunaombea dua?
Nisiwe mnafiki bro, adui mwombe njaa. Adui muombe njaa. Mimi yani siwezi nikakaa hapa nikaleta unafiki, utabaki kwa utani wa jadi, lakini katika swala la mafanikio kila mtu apambane, ajitafute kwa njia zake.
wakute.
Umeona bana. Kwanza mimi nashukuru sana uwanja wa Chamazi Complex umekuwa kama uwanja wetu sasa hivi. Kuna mdau mmoja aliwahi kusema, yani tunatamani ile Chamazi iitwe Kaunda Complex. Yani tubadilishe, tutoe Chamazi tuandike Kaunda Complex. Maanake ni uwanja ambao unatupa matokeo mazuri, alafu matokeo ya kishindo, matokeo ambayo wanayanga wote wanatoka Chamazi wakiwa wamefurahi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuna historia nzuri katika uwanja ule. Tukirudi nyuma katika matokeo, tumepata matokeo mazuri, watu wametoka wamefurahi, na nadhani weekend hii unaenda kuwa mtoko wa kipekee.
Vipi mmejiandaa lakini kushangilia kufuzu kwenye hatua ya makundi ambayo hamjafuzu kwa muda mrefu tangu mwaka 98 kama nitakuwa niko sawa. Ya, mwaka 98 mara ya mwisho last time.
Ya, kitu kama hicho bro.
Mwaka 98.
Hapa niseme tu kwamba Mimi kama msemaji wa Yanga on Fire Group, sisi tumejipanga na kama unavyojua hatuna shughuli ndogo. Tunataka tuisapoti timu yetu, tushangilie mwanzo mwisho, na nadhani sisi ndo tutakuwa watu wa kwanza kufika uwanjani. Yaani tunataka shughuli zote za pale tuweze kushiriki hatua kwa hatua. Tunataka tushangilie, tutakuwa na tarumbeta, yani tutakuwa tunamwaja, yani tunataka watu siku hiyo wa vibe. Yaani hatutaki kushangilia mtu sio kapigwa tobo au goli. Yaani sisi tunataka tuishangilie timu mwanzo mwisho.
Mechi mnaitaka.
Yaani hiyo ndo desturi yetu Yanga on Fire. Mechi tunaitaka na tunataka tuwasupport wachezaji wetu. Yaani hatutaki kukaa kimya mtu apigwe dali au Pacome kampiga mtu tobo, a. Tunataka tushangilie mwanzo mwisho. Ndo maana ya shabiki. Shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani bro. Umeona bwana, uko pale kwa ajili ya kuipa support team. So umekaa usikilizie goli limefungwa. Umeona bwana, au mtu kapigwa kidali tobo, a. Ni wasi mashabiki wenzangu wale ambao tunaenda Chamazi Complex, jukumu letu ni kushangilia mwanzo mwisho. Hilo ndio lengo.
Kocha wa El Merreikh aliwapa maua yenu, alisema bwana Yanga ile inatisha Afrika. Vipi maua ya kweli haya au unafiki tu?
Alichokiongea amekimaanisha.
Hamna.
Watu wa mpira, unajua una mwenzako anapokuzidi kimbinu, so mbaya kukubali kwamba mpinzani wangu amenizidi. Umeona bana, unakubaliana na uhalisia. Sisi tuliukamata ule mchezo kila idara, mchezo wa kwanza, na tuliona kabisa kwamba tulipoteza nafasi nyingi, lakini zile chache zilizopatikana watu wamezitumia na tumeweza tukapata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba mwalimu wa El Merreikh ameona ukubwa wa kikosi chetu, ameona kwamba tuna wachezaji ambao wanaweza wakatupa matokeo. Yeye ameongea kwa kujiami, lakini pia ametupa maua, ametupongeza kwamba tuna kikosi kizuri.
Wenzenu wanaamini El Merreikh ni mbovu.
Wenzetu kina nani hao bro? Mimi niweke sawa, mbona kama unachombeza chombeza hivi bwana?
Asema bwana hii ligi haijachezwa muda mrefu kule Sudani, hata ligi hamna. El Merreikh ile wachezaji sijui wangapi sijui wameondoka vita. Mara mpira wenyewe umeenda kuchezwa Rwanda kule. Mngetoka mngecheza pale pale Sudani. Mbovu yule.
Machafuko bro hayawasababishi kutokucheza mpira mzuri. Inategemea na maandalizi walioyafanya wao El Merreikh. Umeona bana, kwa hiyo hatuwezi tukawahukumu kwa sababu kwamba nchini kwao kuna machafuko. Obvious iko hivyo. Ni kweli kuna machafuko, lakini wao walichagua sehemu salama kwamba hapa tunastahili kwenda kucheza mechi yetu na Yanga. Wametupeleka Rwanda, pale pale sisi tumeenda kupata matokeo. Umeona bana kwamba tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wazuri ambao wameweza kutupa matokeo. Yaani sisi tusiwe waongeaji, acha miguu ya wachezaji ikaweze kutimiza wajibu wao uwanjani.
Shughuli itakuwa nzito Jumapili.
Nyasi za uwanja wa Azam Complex zitawaka moto. Kaka ni hatari.
Usiniambie bwana.
Kaka ni hatari.
Unajua nitakuwepo mimi.
Hii Yanga.
Si watu wakaanza kupoteana uwanjani. Kaka, cha kwanza mtu anakula chuma uamini. Besela ya pili. Hujakaa vizuri, chuma ya tatu inakuwaje pale Hussein?
Yaani wale hatutaki kuwakawiza. Yaani kipindi cha kwanza tumewakosa bao 3. Yaani tumewakosa yani ile first half kwamba tunaenda mapumziko, yani kwamba scoreboard inasoma 3. Tusiwakawize. Yaani unapotaka kufanya maamuzi magumu, au wenyewe wanasema kwamba biashara asubuhi jioni mahesabu. Umeona bana bro. Kwa hiyo mimi nadhani watu vikundi vya hamasa vimeongea vitu vingi, wachezaji, amini viongozi, wanajua uzito wa mechi na wanajua mashabiki wanataka nini. Sisi kama mashabiki tokea jana msemaji wetu ametoa maelekezo upatikanaji wa tiketi, watu wamekata tiketi mapema. Yaani sisi mashabiki tumekata tiketi mapema. Tumetimiza wajibu wetu, wachezaji wasituangushe.
Ni kama mmekuwa kwenye wakati bora sana safari hii, na mmekuwa na kujiamini kwa kiwango kikubwa sana. Hussein, this is football, mpira huu ndugu yangu eh?
Huku kujiamini bro hakuji hivi hivi. Niwe tu mkweli na mwazi kwamba uwekezaji ambao tumefanya katika timu yetu ni mkubwa mno. Kwanza nimpongeze Amini Ghalib Said GSM, mfadhili, yeye ndiye ambaye ameweza, yani tuseme yeye ndo game changer, amefanya kila kitu. Pesa zake zimeonyesha kabisa kwamba ametia hela, hela imeonyesha kabisa kwamba tumepata wachezaji ambao wenye quality ambayo huwezi ukaielezea. Yaani ukimwangalia yule Max Nzengeli unasema yule Garnacho alipata vipi nafasi Manchester? Yaani Max Nzengeli yuko Yanga, Garnacho yuko Manchester. Yaani kuna wakati unaona kabisa dunia iko fair. Quality ambayo wachezaji wetu wa Yanga wako nayo, passion, nguvu, Yani vile ambavyo wanaipambania nembo ya Yanga, unaona kabisa kwamba hao wamekunywa maji ya bendera kabisa bro.
Kwa hiyo engineer akafanya mambo.
La kuongezea hapo kwa engineer bro. Engineer GSM pamoja na makamu wake Arafati, wale ni watu ambao wamebashiriwa pepo. Moja kwa moja peponi.
Hawana.
Mambo walioyafanya Yanga katika kipindi hichi cha miaka 4 hayaelezeki bro. Waswahili wanasema kwamba matendo ni maridhawa kuliko maneno. Wamefanya kila kitu. Yaani mimi naamini Engineer Hersi, GSM pamoja na makamu wake na jopo zima la wajumbe pamoja na kamati ya maandalizi ya wajumbe wa Young Africans, wale watu wote wamebashiriwa pepo kaka.
Tuwape maua yao.
Wanaenda peponi bro kwa mambo waliyofanya Yanga. Nasemaje Tawile, yani hilo limepita baba.
Nyinyi hamna neno.
Wewe umesikia kuna kelele?
Wamemaliza.
Yani kila shabiki sasa hivi anaridhika. Yani ukuti shabiki wa Yanga anabishana kwamba timu si imefanyaje namna gani? Yani swala ambalo ukikuta kwenye vijiwe vyetu tumekaa, bana mechi inayokuja tunashinda ngapi? Yani sio kwamba tu draw, tunashinda ngapi? Kwa quality ambayo tuko nayo wachezaji wa Yanga ambao wako nayo kikweli haielezeki bro.
Yupo Azizi pale, Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, hujakaa vizuri Jesus Moloko, Skudu mwenyewe hajaonekana.
Yaani kuna siku Gamondi ataua winga, yani yule kosi atohola yao anapanda na kushuka. Yani anaenda anashambulia, anatia mitungi, anarudi nyuma kuja kuzuia. Hiyo hatari bro.
Mutambala yupo kule.
Waziri wa maji. Hatari ninavyokuambia bro.
Si aliumia lakini Yuko sawa?
Sema chengine, yule yuko sawa. Yani kwa majibu ya daktari ametuambia kwamba Lomalisa yuko vizuri na anaendelea vizuri, na nadhani kesho kutwa tutakuwa naye uwanjani. Atatuonyesha kitu. Sisi tumetulia, ni swala la muda tu. Yani tusiongee sana tukamaliza maneno, lakini tuna kikosi kizuri, tunajiamini wana Yanga. Yani sasa hivi mashabiki wa Yanga tuvae jezi siku ya mechi, siku yoyote tunavaa tu kaka.
Kwa hiyo ile mada ya kujadili ya muda mrefu kati ya Simba na Yanga, nani hatari hapa? Tuimalize.
Huu mjadala unaweza kutengeneza matabaka bro. Kila mtu anaweza kavutia upande wake, lakini ukiniuliza mimi sasa hivi hapa na timu bora na timu nzuri. Yani iko wazi. Tunacheza mpira, tunatengeneza nafasi, kila mchezaji anatimiza majukumu yake vizuri uwanjani. Yani yule aliyoanza ni afadhali kuliko hata aliyekaa benchi. Kaka ni hatari. Yanga hii.
Mzee wangu naona utamu kolea umeishia maneno.
Bwana niambie ndugu yangu.
Utamu kolea umeishiwa maneno.
Vibaya mno. Alafu kuna kitu kimoja ndugu yangu labda alikisahau. Unajua kule Elmereki Rwanda tulivyoenda, mtandao ulikuwa hujasoma 5G, ulisoma 2G. Sasa wanakuja hapa nyumbani, ile ni Yanga Complex, sio Azam Complex kama alivyosema. Watakutana na hiyo show ya 5G. Wakishakutana nao ndo watajua kwamba imekuwaje.
Kwa sasa hivi mnara unarudi kwake kule.
Mnara sasa hivi mnara umerudi nyumbani, umerudi nyumbani, 5G imesoma.
Kuna ile kama ile speed meter ile, kuna mshale huo unapita pale chui.
Kama umeme, yani kama radi ya umeme.
Unarudi kwenye tano.
Vibaya mno. Yani tena wale naonea huruma sana. Wamekuja nyumbani.
Ile Mareki yule ujue amekuja kupindua meza.
Elmereki ndio, lakini kaja kucheza na Yanga.
Hussein mzee wangu. Ile Mareki kaja kupindua meza.
Hilo swala wasahau. Yaani unakuja kupindua meza afu unacheza na nani? Young Africans au unacheza na Namungo?
Sasa na Young Africans.
Unacheza na Young Africans yani. Yaani moja ya timu bora kwa sasa ni Yanga. Yaani unapoizungumzia Yanga unazungumzia timu ambayo imekamilika kila idara. Tuna ukuta mzuri, tuna viungo, tuna winga ambazo zinashambulia, lakini pia tuna striker ambazo zinatimiza majukumu yake vizuri uwanjani. Mimi bro, leo ndo maana nimekuja na kitendea kazi changu nikiwa kama msemaji wa Yanga on Fire.
Kinafanya kazi kwanza.
Hichi kinafanya kazi.
Ah bwana, hebu tu.
Na hichi shughuli yake ni kuwahamasisha kama wewe sio shabiki na mwanachama wa Yanga, ili swala likuhusu. Yaani nimekuja na kitendea kazi changu. Yaani hichi ni kuhamasisha mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africans kuweza kufika tarehe 30 ya mwezi wa 9 katika uwanja wa Azam Complex mapema mno. Mechi si saa 1, lakini sisi tutafika mapema mno.
Naona kipo sawa mzee wangu. Nikajua unanipiga.
Kipo sawa. 1 and 2 kipo sawa. Hii brand kubwa bro. Yaani sio kama labda tunafanya vitu kwa kujaribu. Yanga on Fire tunafanya vitu kwa kumaanisha.
Amuongezi namba. Amuongezi namba.
Tukutane uwanjani bro.
Amuongezi namba nyinyi.
Hatuongezi namba.
Yaani jukumu langu ni kuweza kuhamasisha mashabiki wenzangu wote. Tujitahidi kufika mapema uwanjani. Tutimize wajibu wetu. Shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba tufike mapema, tushangilie, tuipe support timu yetu. Yaani hakuna kukaa. Yaani mwanzo mwisho ni kushangilia. Yaani hata mchezaji anajua kabisa kwamba akigeuka hivi akiangalia jukwaa, mimi nina deni kwa hawa mashabiki. Yaani mwenyewe anajituma. Yaani hata kama alikuwa anajivuta na kila akigeuka akisikiliza zile kelele za mashabiki kwamba mimi nina deni hapa. Umeona bana bro.
Bwana wazee wangu mimi niwashukuru sana.
Hamna noma bro.
Na sisi bro tunashukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuweza kufika katika studio za Rick Media. Lakini pia tumefanya interview nzuri. Tunashukuru kwa nafasi ya kipekee ambayo tumeipata. Sisi kama Yanga on Fire, mimi nikiwa kama msemaji, nitoe tu shukrani zangu za dhati Rick Media, lakini pia brother Sostenes kwa kuweza kutupa mwaliko huu. Manake najua magrupu ya hamasa yako mengi. Kila mtu sasa hivi anajitahidi kuweza kuipa uzito wa hii mechi kwa nafasi yake. Umeona bana, lakini bro umetuchagua, kwa hiyo ni nafasi ya kipekee. Tunashukuru sana na usisite wakati mwingine utakapotuhitaji utukaribishe.
Mshinde Kesho kutwa mpate matokeo.
wakati wote. Lazima tupate matokeo bro.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana mtazamaji wa Rick Media. Sisi tunamaliza. Mimi ni Sostenes Ndunguru, endelea kutufuatilia YouTube channel yetu tunasomeka Rick Media, lakini kwenye mitandao ya kijamii Instagram tunasomeka Rick Media TZ, lakini pale Facebook tunasomeka hivyo hivyo pia Rick Media TZ. Endelea kufuatilia yanayojiri hapa Rick Media.